Ninyi mnaoolewa kwenye maboma ya watu mnatuletea matatizo mengi, kwa sababu kuna wakati mnafika mnamtenga huyo mtu na wazazi wake, hana muda wa kuwakumbuka, hana muda wa kurudi, hamjui mnachofanya, unaua kizazi chako. Maandiko yanasema mtu atawaacha baba yake. Najua una huo mstari, lakini nataka nikusaidie. Kuwaacha ni kwenye maamuzi yanayohusu maisha yenu, ila kwenye matunzo bado unapaswa kuwatunza. Wasiingilie maamuzi ya maisha yenu. Mnapanga mjenge, mnapanga mfanye kile, wazazi wenu wasiingilie huko, lakini kwenye kuwatunza inawapasa, tena ni haki. Mnapokuja kwenye miji yetu, tusaidieni mahusiano yetu na wazazi wetu yabaki salama. Msitumike kutuchinja, msitumike kutua. Umeoa kwenye boma ya watu, acha kile alichokuwa anafanya afanye kwa wazazi wake, msaidie akifanye kwa ubora zaidi, maana ndiko baraka zilipo. Wasije wakajuta wewe kuingia kwenye hii boma. Wengi wanasema kama mtoto wetu asingeoa tusingepitia tunachopitia, kama asingeolewa. Usifikiri ni baraka, ni mauti kwenye lango. Bwana asifiwe.